Aha.
Unaweza mpatia ushuhuda wako akakuwazia mawazo mabaya, lakini ukishuhudia Mungu utaendelea kuishi.
Amen.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hiyo. Katika kitabu cha Jeremiah mlango wa 29 mstari wa 11. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Haya, nataka mtu aliye mzima niinulie mtu mkono useme amen.
Amen.
Nataka watu walio wazima kwa nyumba ya Bwana inua mikono useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Jeremiah mlango wa 29 mstari wa 11 maandiko inasema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Mtu aseme amen. Anasema anayajua mawazo anayotuwazia. Bwana anasema ni mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ambayo Bwana anatuwazia ni mawazo ya amani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mawazo ambayo Mungu anakuwazia wewe ni mawazo ya amani.
Amen.
Mawazo ambayo Baba anakuwazia ni mawazo ya amani.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mungu hawezi akakuwazia mawazo mabaya.
Yes.
Hakuna siku Baba atakuwazia mawazo mabaya.
Ndio.
Anasema anakuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kubarikiwa, mawazo ya kuinuliwa, mawazo ya kufunguliwa.
Aha. Ndio. Amen. Yes.
Yeye anatuwazia mawazo mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala si mawazo mabaya.
Aha.
Mungu anatuwazia mawazo mazuri, wala si mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anatuwazia mawazo mazuri, mawazo mabaya inatokana na shetani. Shetani ndiyo huwazia mtu mawazo mabaya. Shetani ndiyo huwazia mtu mawazo ya kinyume. Lakini maandiko inasema katika Jeremiah kwamba Baba anatuwazia mawazo mazuri.
Yes.
Yeye hawezi akatuwazia mawazo mabaya. Hata unaweza shuhudia kwamba umepata kazi, mwanadamu akakuwazia mawazo mabaya, akasema ukienda hiyo kazi ufutwe.
Amen. Aha. Ndio. Aha.
Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mawazo mazuri.
Yes. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mawazo mazuri wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Aha. Aha. Yes.
Mungu anatuwazia mawazo mazuri kutupatia sisi tumaini siku zetu za mwisho.
Yes. Hey.
Mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Mungu anatupatia tumaini. Huenda imani yako iko chini. Maandiko inasema kwamba Mungu anatupatia tumaini, tumaini ya kuishi, tumaini ya kusonga tena, tumaini ya kufanikiwa, tumaini ya kubarikiwa, tumaini ya kufunguliwa, tumaini ya kupata baraka.
Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo mabaya iko moyoni mwa mwanadamu. Mawazo mabaya iko moyoni mwa Ibilisi.
Amen.
Lakini Mungu wetu aliyetuumba anatuwazia mawazo mazuri.
Aha. Amen.
Mungu hakuna siku atakuwazia mawazo mabaya.
Aha.
Mwanadamu unaweza toa ushuhuda akakuwazia vibaya.
Aha.
Unaweza mpatia ushuhuda wako akakuwazia mawazo mabaya.
Amen.
Lakini ukishuhudia Mungu utaendelea kuishi.
Amen.
Ukishuhudia Mungu ataendelea kutenda mambo makubwa maishani mwako.
Yes.
Maana mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu.
Amen.
Jameni, wacha tumkimbilie huyu Mungu.
Oh yes.
Wacha tumtumainie huyu Mungu.
Ndio.
Maana yeye ndiye anayetuwazia mawazo mazuri.
Aha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tu hii nifanye, maana nasikia kusubiria. Mungu anasema lazima tu niifanye. Huyu ndugu sijui Mungu anaenda kumtendea nini. Kutana na baraka zako.
Amen.
Sijui ni jambo gani ambayo unataka Mungu akatukutendee. Sikujui ndugu. Nakutana na baraka zako.
Amen.
Siwezi nikasuilia yale ambayo Mungu ananena.
Amen.
Rakaba yanderebozikarabasaya. Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mawazo mazuri ni ya Mungu.
Amen.
Na tukiaminia Mungu, watu wa Mungu, sisi wote tutabarikiwa.
Aha.
Tukiweka imani yetu kwa Mungu, Mungu atatenda mambo makubwa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo mazuri ni kwa Mungu.
Amen.
Mawazo mabaya ni kwa shetani.
Aha.
Anayekuwazia mawazo mabaya, huyo baba yake ni Ibilisi. Anayekuwazia mawazo mabaya, baba yake ni shetani.
Amen.
Lakini Yule anayechangia mazuri kwako baba yake ni Baba aliye mbinguni.
Oh,
Yule anayefurahia baraka zako baba yake aliye mbinguni.
amen.
Yule anayefurahia ukibarikiwa Baba aliye mbinguni.
Oh yes.
Lakini anayefurahia kuanguka kwako baba yake ni Ibilisi Shetani.
Amen.
Ukiona mtu anakuchukia chukia, jua huyo mtu si wa Mungu.
Aha. Amen.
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 Ukiona tu mtu anakuchukia chukia bila sababu, huyo mtu si wa Mungu. Baba yake ni nani? Ni Ibilisi.
Ibilisi.
Mtu aseme amen.
Amen.
Maana Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Na najua sisi wote ni wa baba. Sisi wote ni wa baba mmoja. Mtu aseme amen.
Amen.
Anatupatia tumaini siku zetu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amen.
Anasema ya kwamba tutamuita, tutaendelea kumuomba, naye atasikia maombi yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumekuwa katika maombi ya asubuhi ya leo, najua kwamba Bwana amesikia maombi yako.
Oh yes.
Najua Bwana anaenda kutenda jambo maishani mwako.
Amen.
Najua hautabaki jinsi ulivyo.
Aha.
Maana anasema ya kwamba wakati utamuomba atasikia maombi yako, na wakati anasikia maombi yako anatenda mambo makubwa.
Yes. Amen. Aha. Amen.
Wakati unaendelea kuomba, milango ya baraka inafunguliwa.
Aha. Amen.
Wakati unazidi kumuita Mungu, maisha yako inabarikiwa.
Oh yes. Yeah.
Wakati unaendelea kumsongea machoni pa Bwana, hautabaki jinsi ulivyo.
Aha. Yeah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Leo watu walikuja na imani. Naitwa nani? Simama. Naitwa nani? Jimmy. Pokea baraka zako Jimmy. Mungu akutane hitaji la moyo wako. Familia yako ikafunguliwe. Kuna mambo yale ya siri Mungu ayafungulishe.
Kwa jina la Yesu.
Mzigo uondolewe.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akupe wepesi kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Amen.
Amen.
Sorry. Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Anasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Maandiko inasema ya kwamba tukiendelea kumuomba Mungu atasikia maombi yetu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Omba bila kukoma. Maana ukisiti kuomba, Mungu husikia maombi yako.
Hallelujah.
Ukikaa katika maombi, Mungu hujibu maombi yako.
Oh yes. Ndio.
Ukikaa katika imani ya maombi, watu wa Mungu, hautabaki jinsi ulivyo.
Aha. Amen.
Siri ni kuibie leo ni kukaa katika maombi.
Amen.
Chukua lisali moja, wacha kukaa kwa TikTok masaa matatu, Instagram masaa matatu, WhatsApp masaa matatu, Facebook masaa matatu, kwa Biblia dakika moja, maombi ni sekundi. Watu wa Mungu, Mungu hatakuja. Anza kubadilisha hizo zote za dunia, anza kuweka imani katika maombi.
Hallelujah.
Ukikaa katika maombi, watu wa Mungu, utaanza kuona Mungu akitenda.
Oh yes. Yeah.
Ukikaa katika maombi, Mungu ataanza kubadilisha mambo yako.
Aha. Oh yes.
Ukikaa katika maombi, hautabaki jinsi ulivyo.
Yeah. Yeah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniomba.
Hallelujah.
Anasema tutaendelea kumtafuta na kuomba. Usichoke kumtafuta Bwana. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumuita Bwana. Maana anasema kwamba mtanitafuta, mtaendelea kunitafuta na yeye atapatikana. Ukimtafuta Bwana anapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanamtafuta Bwana anapatikana.
Hallelujah.
Ukimuita Bwana sana anapatikana.
Hallelujah.
Ukikaa katika imani ya maombi, Mungu anapatikana.
Amen.
Anafanya mambo yanakuwa mepesi katika maisha yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua katika kitabu cha Mathayo. Matthew 7:7. Maandiko inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kile utakachoomba ndicho utakachopewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia, huenda kuna mtu ameomba na amepata, na kuna mtu ameomba bado hajapata. Usichoke kuomba. Amen. Maana kuna mtu ameomba, ameomba, ameomba na amepata, na bado kuna mtu anaomba na bado anaomba na haujapata. Nataka nikwambie kwamba endelea kuomba sana.
Endelea kukaa katika imani, maana utapata kila ambacho unataka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba. Kaa katika maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Ukitafuta utaona. Ukimtafuta Bwana utaona kila ambacho unatafuta. Ukiendelea kuamka asubuhi kila siku ya Jumapili ukienda kwa nyumba ya Bwana, Bwana atatenda mambo makubwa maishani mwako.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihesabu hasara katika maombi.
Oh.
Usihesabu hasara katika wokovu. Usihesabu hasara. Mwaka unaisha mwingine unaanza, unahesabu Jumapili zenye umeingia kwa nyumba ya Bwana, unaanza kuhesabu hasara. Wacha kuhesabu hasara mbele za Bwana, maana anasema ombeni nanyi mtapewa.
Yeah. Amen.
Kile utakachoomba ndicho Bwana atakachotupea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba nini kwa Mungu? Ni jambo gani unaomba kwa Bwana? Ni jambo gani unamwambia Bwana akutendee? Kama ni ndoa, Mungu anatenda. Kama ni kazi, Mungu anatenda. Kama ni kazi, Mungu anatenda.
Amen.
Atafanya mambo makubwa ambayo itashangaza wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Maana umemuomba kwa bidii. Ukimuomba Mungu kwa bidii, atakupea kile ambacho unataka. Hauwezi ukamwomba Mungu mkate akakupa jiwe. Hauwezi ukamwomba Bwana samaki akakupa nyoka. Kile utakachomuomba huyu Mungu ndicho atakachokupa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi kile ambacho unataka mbele za Bwana?
Amen. Uh-huh.
Maana nasema ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake. Kwake yote yanawezekana.
Amen.
Endelea kumuomba Mungu, maana atakupa kile ambacho unataka.
Amen.
Kama unaombea ndoa, wacha kuchoka. Wacha kusema nimeomba sijaona mume akikuja. Watakuja mpaka utachanganyikiwa. Wacha kusema nimeomba hata sijapata kazi. Sitakuja mingi mpaka utachanganyikiwa. Wacha kusema nimeomba na sijapata amani. Mungu atakupa amani ishindao ufahamu wote.
Uh-huh. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tuko na imani. Weka imani kwa Mungu, atengeneze njia. Bwana akuwekee njia pasipo njia, akufungulie mlango, ile mlango ambayo imeshinda wanadamu, ile mlango ambayo ulienda kwa waganga hata wakajaribu wakashindwa. Wewe maana unajua yule mganga ulienda ukajaribu hata alishindwa akasema eweze inyalata.
Uh-huh. Oh yes.
Sasa mahali hapa siri tu ni kurudi kwa Mungu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yaani imagine mganga mpaka anashindwa na wewe. Kwa sababu gani?
Uh-huh.
Siri ni maombi.
Amen.
Ukienda kwa mganga ashindwe na mambo yako, Mungu anataka umuite na ataitika na atakubadilisha mambo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono.
Hallelujah.
Naitisha baraka. Rakabazika rabakanta.
Oh yes.
Sitakuza kila mkono ya kila mmoja, bali naitisha baraka.
Oh yes, Lord.
Baba, unasema maana unayajua mawazo unatuwazia sisi ni mawazo mazuri, unatupa tumaini na unatuongezea ukasema aombaye anapewa.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba, tunakuomba siku ya leo tuondoke mbele zako na baraka, tukutane na baraka zako.
Tupe Bwana. Oh Yesu.
Asiye na kazi pokea kazi.
Yes, Lord. Oh yes, Lord.
Unayetafuta ndoa, Mungu akupe mume.
Kwa jina la Yesu.
Usiye na amani, Mungu akupe amani.
Ndio Bwana.
Wewe ambaye umejeruhiwa ndani ya moyo, Mungu akakupanguze machozi.
Oh yes.
Asante Mungu, maana unashuka na unatenda mambo makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Asante Bwana. Amen. Asante Yesu.